Imo ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Imo ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Majangili bora Simba tumechukua. Mashabiki bora Simba tumechukua. Nafasi ya saba Afrika tumechukua. Kauli mbiu yetu Simba tukaujaze. Uwanja Taifa. Tukaujaze baba. Uwanja Taifa.
Awali ya yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tena tumekutana hapa. Nashukuru sana wanahabari, mmeonyesha mahaba, mapenzi ya dhati kwa timu yetu ya Simba Sports. Nikiwa kama almaarufu kwa jina la mzee wa mipasi milioni, mipasi mingi mingi, wa mipira sapeda, sijui pira Zuchu na nini. Kwa kweli nimefarijika kuelekea katika mechi yetu ya Jumamosi na ASEC. Ni mechi tafu, mechi nzito, lakini nikiwa kama shabiki ambaye naifuatilia sana timu yangu na nikiwa kama na baadhi ya mashabiki ambao wengi huwa wananielewa kwa kile ambacho nakiongea. Nilipata bahati jana ya kwenda kambini kwenda kuona kikosi changu ambacho kitakuwa kinapambana kuelekea katika mechi yetu na ASEC. Kwa kweli jana nimefarijika mno, nimelala vizuri mno, nimeona kila mchezaji anapambana kwa jasho na damu. Kwa kweli nimefarijika sana, na kila mchezaji niliokuwa naipata bahati kuongea naye ananiambia pasi milioni yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, amini usiamini, ASEC hatoki. Tunajua mmeumia, lakini sisi tumeumia sana. Nimeongea nao sana vitu vingi, kwa kweli nimefarijika na wamenitia morali. Kuanzia jana nilianza kula ile kisawasawa baada ya kuona kikosi changu jinsi kila mchezaji jinsi alivyokuwa anajituma. Kwa kweli nilifarijika mno. Target yangu wana Simba wakae waelewe kwamba Simba sisi ni timu kubwa barani Afrika na ukubwa wa Simba utaonekana siku hiyo ya Jumamosi. Kwa kweli tumejipanga, tuko sawa sawa. Hiyo ni kwa wachezaji, na sisi mashabiki tuonyeshe, sababu sisi mashabiki ni wachezaji wa 12. Kwa nina imani kwa mashabiki wa Simba Sports wale wanaopenda mpira. Unajua sisi mashabiki wa Simba tunaupenda kwanza mpira, afu mengine huwa anafuatia. Nina imani kabisa tuonyeshe ukubwa wetu wa Simba Sports, tujae kwa wingi uwanja ule kama kawaida yetu. Sisi ndio wakae waelewe ule uwanja, sisi ndio tuliofanya ukarabati. Ukarabati mkubwa umefanyika na Simba Sports, tumeleta marais wengi African Football League, nafikiri watu wameona mashabiki tulivyokuwa tumejazana. Sasa mimi nachoomba tu mashabiki wa Simba Sports tujazane kwa wingi, tupige uzi wetu mwekundu, aiza mweupe, lakini mwekundu ndio ule wenyewe ule kisawasawa. Tuje kwa wingi, tuje tuisupport timu yetu. Wachezaji wameniomba, bwana mzee wa mipasi milioni, jitahidi mashabiki waje kuisupport timu yetu. Kwa kweli mimi nachoomba mashabiki waje kwa wingi, tuje ule tuwaonyeshe watu kwamba ukubwa wa Simba uko wapi. Na ina imani watu hawatuamini macho yao jinsi tutakavyojaa ule uwanja, tutakuwa tuko full house. Sababu ule uwanja sisi ndio tumeuasisi mpaka tukaupa jina la Lupaso. Kwa vile Benjamin Mkapa mwenyewe katoka Lupaso na sisi Lupaso, na mimi ndio muasisi wa lile jina la Lupaso. Kwa hiyo nachowaambia waje kwa wingi, Lupaso ni uwanja wetu. Wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Tutaangalia tupige pira la aina gani, aiza Zuku Mselebende au tupige pira kimulimuli, tutaangalia au watu njata njata au nini. Target yetu ni kupata matokeo mazuri, alama tatu na magoli ya kutosha. Kwa hiyo nachowaambia watu wana Simba wenzangu, tuje kwa wingi, tuje kwa wingi, tukate ticket kwa wingi. Mzee wa mipasi milioni, mimi sina wasiwasi wa aina yoyote, na enjoy na fly kutokana na maelezo ya wachezaji wangu jinsi jana wamenitia morali wa hali ya juu sana. Kwa kweli nimefarijika sana, sina mengi kivile ndugu zangu. Ya mengine na wachia mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tuje kwa wingi, tuijaze Lupaso. Sina mambo mengi mengine, tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah.